Na mtazamaji wa Global TV, ni takribani kilomita zisizopungua 500 kutoka jijini Dar es Salaam mpaka kufika hapa Arusha mkoani. Tuko hapa, kubwa zaidi iliyotuleta hapa ni kuripoti habari za kimichezo, na hiyo si mwingine ni mchezo wa Young Africans ambapo wanakwenda kukutanishwa na Fountain Gate katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Tuko mapema kabisa hapa Global TV kuhakikisha kwamba tunazungumza la kimichezo sambamba na mzee wa Young Africans hapa. Yeye amekula suti yake ya Yanga, amependeza kweli kweli, amekaa kiafande afande hivi, anahakikisha kwamba anakwenda kushinikiza dakika 90 hapo baadaye majira ya saa 10 jioni. Bwana mzee wangu, kwema?
Kwema bwana. Kwanza kwa jina naitwa Hamadi Saidi Mgaya. Mimi ni mtu wa Mkalamo Station Pangani Tanga. Ile ikulu yangu ndogo iko Babati Manyara, sehemu moja inaitwa Galapo Manyara hiyo.
Kwa hiyo safari imetoka Manyara mpaka hapa.
Safari imeanzia Manyara mpaka hapa kuja kuchukua point 3 hapa.
Ni kwa namna gani Yanga imekupa hamasa utoke Manyara mpaka kufika hapa?
Nimekuja kwanza, kuna watu wananisumbua. Tuende kwa kifupi, kuna watu wanasema mbona hapa kuna 6G, kuna SSC hapa 6G. Hii ni kwambia kweli ni Simba Sports Club. 6G ni kwamba Simba alifungwa mara 6 mfululizo back to back, na hii jina wakisha neno Ghalibu. Sio mwindi mnyatu hapa, ni Ghalibu, nguvu ya Ghalibu hiyo.
Kwa hiyo suti yako ina mengi.
Baada ya hapo unaona hata nyota ziko ngapi? Ziko 6.
Nyota ziko 6.
Hizi nyota amepata Korea Kaskazini hizi. Zamani kulikuwa na nyota 5, hasa 6 kwa sababu nimpiga Simba mara 6 mfululizo. Hapa nilikuwa Brazil hapa. Hapa nilikuwa na nyota 5.
Ulienda Brazil?
Niko na mwana na Duba mwana mfalme. Baada ya kutoka hapo Brazil nikaenda Korea Kaskazini hapa kuongezwa cheo sasa. Ndio nikapata hizi 6 sasa. Ndio maana kwa hiyo hapo ni kwamba Simba amepiga mara 6 mfululizo. Katika mechi 6 mfululizo, mechi moja alipiga miguu ya ng'ombe na mkia wake. Yani 5. Na alianzisha hizo goli 5 ni huyu yao yao. Alipasi, alipiga cross ikaenda kwa Musonda. Musonda karuka pale juu kama wale ndege wanakula samaki. Mpira ulipokuja kichwani, pa! Manula anaenda Bukulu, chuma kinaenda Mkundulu Irange.
Ndio.
Ndio.
Bwana, na wakuita jina gani sasa?
Kwa jina naitwa Hamadi Saidi Mgaya, kwenye mabano wenye nchi. Wenye nchi kwa maana ya Yanga.
Ukiwa kwenye vazi hili wakuitaje?
Wakiwa kwenye Brazil wanaita wenye nchi, hata ukienda kila mahali, hata ukienda Babati utakuta wenye nchi, wasema tu wenye nchi, unakuta tayari umeshafika. Maana mimi ndio mzee wa ubaya ubwege undugu mara cholile kachola.
Ubingwa upo?
Ubingwa. Mwarabu amesema Yanga bingwa. Mwarabu akishasema kama mna mtanabisha. Yesema amesema Yanga bingwa. Kwa hiyo ni kubingwa. Nimwambie kuhusu kutoboa kwenye ubingwa. Kama ni shimo hilo ni shimo la panya hapo mziba kwa mkate na wabofu wa Zanzibar. Na tunachukua tu.
Lakini unaona watani nao wanakuja kuja.
Watani wanakuja ndio wanakuja, lakini ile ni kubwa sana. Mwaka jana tulikuwa na tumepotea pointi moja tu, ilikuwa na pointi moja tunaongoza kwa pointi moja. Wakasema atadondoka kama afisa anafuata mkono, atadondoka kidogo, anashangaa mwanaume anaingia ndani, sasa kome kaka mwanaume ameingia ndani ameshafunga mkono. Kome. Sasa mwaka huu tuna mikono miwili. Wanaume atadondoka wapi? Kwanza jana mama alipanda pale juu. Tukamwambia mama anacheza saa 8 ili jioni awahi kupikia watoto pole. Sasa leo amekaa pale juu, mama bahati mbaya amekurupuka ameenda pale juu na t-shirt pale juu, natakiwa ende na jacket nguo nzito. Sasa leo namsema amepiga simu sasa, baba fanya haraka uje haraka, mimi nataka niteremke kichome, naweza kupata kichome huko juu. Kuna baridi kule. Sasa mwanaume mama leo anarudi, baba anarudi pale juu.
Kwa hiyo wapo kileleni kwa muda.
Kwa muda hata masaa 24 hayafiki. Pale kuna baridi kule, anashindwa masaa 24 hayafiki, anateremka. Yeye sio mate. Hapo kuna jamaa mmoja pia aliniambia siku moja, nimesikia hapa hapa anasema eti hii ni pengo na waelemesha.
Ile sio pengo.
Sio waziguo wa Mkalamo Station Pangani Tanga, jimbo la Juma Aweso, wanaita International Opening. Opening inaandikwa O P E N I N G. Kiziguo cha Mkalamo.
Rudia tena, inaitwaje hiyo?
Kiziguo cha Mkalamo Station Pangani Tanga wanaita International Opening. Opening inaandikwa O P E N I N G.
Alafu uko juu na chini.
Juu na chini ndio maana yake. Mapengo yanakaa huko.
Kwa hiyo sio pengo.
Sio pengo hii, international opening. Au mwenye wa kimataifa. Kibantu hicho.
Unaongea mzee wangu?
Ndio maana yake. Kazi ya yoga ni kuongea, uongo na kwenda naongea. Ndio kazi ya yoga ni kutoa mdomo. Kwa sababu haitumii vati. Nilikuwa natumia vati au luku, au unaongea kidogo hapo unaacha maneno kidogo ya kwenda kupigia hodi nyumbani.
Fountain nao lakini wanazitaka alama 3 leo hii.
Wanazitaka, lakini kwa leo nimewambia kama ni shimo hilo ni shimo la panya hapo umeziba kwa mkate, lazima tuzichukue sisi. Leo hamna cha drola, kabati wala stuli wala kitanda. Lazima mtu akalie jileti. Atengeza zaidi hawa. Lazima akalie jileti. Hii Yanga sio mchezo. GSM Mwarabu. Unajua GSM ni Mwarabu. Mimi nishawaambia kwamba tajiri wa ndugu zetu hao mnyama, upande Mnyaturu upande Muhindi. Ukienda Singida ukichimba choo ukisema unakutana na maji. Ukienda ndio kuchimba, ukienda kwa nani Yanga kwa GSM ukichimba choo ukisema unakutana na mafuta, kwa sababu ndio tatu za maji shilingi 100 kule kwetu. Tatu za mafuta shilingi ngapi? Pesa ya kumwaga. Tena ukichanganya ukicha Trump ameshachafua dunia. Ni shida. Yanga ni sio mchezo.
Unatamani leo mchezaji gani pengine unaona leo mapema kabisa yuko nyavuni?
Nataka nimuone kwa yule jamaa Star Boy alani OKELLO, ukisikia OKELLO, ukisikia OKELLO, zimeongeza kutosha. Usimwangalie. Kagua nyavu zako, je, ziko salama?
Ukisikia Dube mwana wa mfalme usimwangalie. Chiki na je, ziko salama? Kuna jamaa mudazi da. Akicha wewe ukiona anapiga simu tu namna cha. Anapiga simu anasema muda bandika, anamwambia Debora bandika chai. Asa hivi Debora ameondoka. Mama Ema bandika chai. Mama Ema ni no Mama Ema. Mama Ema bandika chai, kitu tayari imeshatinga.
Anaomba ufafanuzi wa kibegi hicho bwana. Turudie tena.
Aha, kibegi hiki. Aha, yes, vizuri. Hii ni historia kibogi hiki. Huyu Master Gamondi ndio aliyompiga Simba miguu ya ng'ombe na mkia wake au miguu ya naona spare tairi. Na wafungaji nimekwambia ni huyu Diarra. Nani yao atoa pasi ikaenda kwa Musonda. Musonda akaruka pale juu kama wale ndege wanaokula samaki. Mpira ulipokuja kichwani pa akapiga. Manula anaenda Bukulu, chuma kinaenda Mkundulu Irangi. Mkundulu Irangi ni kijiji hicho. Waulize wa rangi. Kweli, waulize kina Juma Nkamia.
Umemshtua?
Mmemsikia sio Mkundulu, majina yako mengi ya Kibantu, Mkundulu Irangi. Muulize Juma Nkamia atakwambia.
Kirangi hicho.
Kirangi hicho Kimunduane Haya.
Tuendelee au ndo umemaliza?
Hapa amekuwa miguu ya naona spare tairi. Baadaye alipotoka Master Gamondi mjomba wake Messi, akaja mjomba wake Zinedine Zidane Zizou. Huyo Profesa Miloud Hamdi mzee wa Dokola, Lekela, Chitekwa Kamara. Dokola, Lekela, Chitekwa Alisalimu. Dokola, Lekela, Chitekwa Abel. Nategemea kipa angekuwa nani? Ndio hawa hapa. Simba alipiga miguu ya boda boda kwa kitumbua cha mahindi katikati kibichi, unakula gamba la juu. Ukila kitu mnavimbiwa mbili Omari. Ni ile hatucheze tucheze, baadaye akacheza.
Na kikosi.
Tena Waarabu, tena marefu wote walikuwa Waarabu watupu. Hamna hata Mbantu mmoja hapa.
Na hicho ndo kikosi ambacho kilicheza au?
Ndio kikosi kilichocheza kilimpiga sema miguu ya boda boda ndio hiki hapa. Hapo hapo ndani kuna pointi 63 hapa. Natembea nacho kwa sababu ukiweka ovyo ovyo Simba anaweza akafungua akaiba tano akapeleka kwako. Sasa zimepungua. Kwa hiyo mimi natembea nazo. Hata mtu ajisogee kwa sababu akiona hizi nyota mtu anabana makalio, aogope. Anaogopa hizi nyota.
Lakini wao wanakuambia msimu huu mpaka wakuvuruge ubingwa usiupate. Watani hao.
Kazi ya mdomo ni kuongea, uongo na ukweli ni kuongea. Lakini piga wagaliza Yanga atashindwaje? Yanga yani yuko radhi ya safari Simba tena kwa sababu GSM hapo ingia wakati unajua kabla kuja alipoondoka Manji Yanga tuliumba. Alipokuja GSM akatoa kauli akasema, jamani, kuanzia leo hii mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, viongozi wa Simba ni kwenda kuchunga zile ng'ombe za Mayele kule Longido. Anasema na zamu yako nachunga siku hizi tatu, ukishamaliza siku tatu uchunge tena mpaka raundi ije kurudie, umekuwa mzee au umekufa. Na bahati mbaya wale ng'ombe wamekufa, wamekonda. Wale ng'ombe mpaka wanenepe, wachungaji wamekonda. Pumbavu.
Sasa unaenda kualia supu.
Tualia ni mwendo wa supu tu.
Kwenye ubingwa nako mnataka kula supu.
Supu kwa sababu unajua jamaa, siku moja jamaa mmoja kanasema Chama, jamaa Chama alikuwa mzuri kabisa. Chama alipokuwa pale Simba kichwa ilikomaa kama gamba la kobe. Kuja Yanga ile asubuhi anakutana na maji ya mswaki tu ni supu. Saa ngapi supu? Mpaka baadaye nywele za amekuwa kama ndatu amekuwa kijana. Baadaye akazidisha supu akakaa benchi, amekaa benchi mpaka buta imetoboka. Baada ya kula buta imetoboka kwa mzee tukamwambia nenda Singida. Akajifunza funza kwa akajifua akamwambia rudi nyumbani. Sasa amekuwa mzuri, alipofika hapo yuko hapo Bonga, anaangalia Bukulu afunga goli la mdoli. Yuko vizuri Lakini tumetengeneza sisi goli la mdoli huku mdoli, yani anaangalia Bukulu afunga goli la mdoli kijipa.
Anafunga goli la nini? Sasa ile goli limewauma sana.
Lile goli magoli amefunga hata juzi imekuwa hapo Uswahilini amefunga jana. Amefunga magoli mengi hapo kwa sababu tu hakuna kamera.
Ambia shida umemfunga nani?
Shida umefunga nani? Haya, ya sawa, lakini si je umefunga sita mara sita mfululizo, sita umefunga nani? Sita mfululizo back to back mpaka mikono imevimba namna hii. Sugu, unaona sugu hii. Akija tu pa pa pa. 6G mara mfululizo back to back, hamna kuacheta mwanya. Hawa ndio Yanga.
Nyi haiwaumi wala nini?
Asia tuume huyu mama yetu sima. Huyu si mama yetu kwa sababu naambia hivi, Yanga baba, Simba mama, Koso na wenzake watoto, Azam na wenzake wajukuu, KMC na wenzake vitukuu, Mashujaa na wenzake vilembwe. Shida iko wapi? Hamna shida.
Msimu huu hamjamfunga lakini.
Msimu huu ilikuwa tumfunge kule Zanzibar, tunataka tumfunge ile kwenye jagi. Unajua Tanzania kuna makombe mawili na majagi mawili. Kombe la kwanza inaitwa NBC, kombe la pili inaitwa CRDB. Jagi la kwanza inaitwa Mapinduzi, jagi la pili inaitwa Muungano. Sasa tukaona ile jagi na tulikuwa nacho si ile jagi. Baadaye tukakuta hapo tukapiga, baadaye tukapigiwa simu na usalama wa taifa, akasema jamani, hawa Simba hawa hapa kwenye uwanja wa Amani kuna viti 15,000. Hata mkiwashona hapa watang'oa vitu, kawachia. Kwa sababu ukichukua ile jagi kule upande ndege unapanda boti unaenda Mtwara, Lindi, Mafia, Kigamboni. Lakini ukichukua hii ndoo ya bara, Bombardier, Dreamliner, Airbus vinakuhusu. Alafu Yanga mcheza akiwa juu ya ndege anavunja kishoka namna na chiki chini. Akiona mtu amevaa nguo nyekundu amtemea watu kusudi. Chwa! Akisema na mkijaani, kungula mimi nalichia mpiga simu pia. Hapana, hao sio kungula waliokualishia bali ni wenyeji wametema ugoro angani baba, safari ni mbele.
Unawapa salamu gani sasa watani kuelekea ubingwa sasa ambao wewe unaufukuzia na yeye anautaka?
Watena mbele nyinyi mtafukuza lakini hamfuti. Kwa mfano juzi tu hapo umeshinda pale pale Mbweni pale. Eti mtu anapiga miguu ya bodaboda mapema, halafu mtu tuambia hiyo ni mbio ndefu. Unakimbia kama ni kama vile unakwenda Minjingu kule. Tunatoka hapo unakwenda Minjingu. Mtu chache tumwambia wewe anzia duka bovu twende Minjingu.
Mimi naanzia hapa. Ile kipiga pa ta ta, hujafika mdo, hujafika hapo katikati, hujafika hapo Meserani, mwanaume ashakukuta anambia twende. Ala, amechemua zote. Hapo kuna mjamaa mmoja, mnafahamu nani kijana mmoja anaitwa Starboy Allan Okello. Yule nani Roshani aligeuza Borana, alikuwa nyasi, anakovu hapa mpaka sasa alitoki ile tope, hata kiweka na jinki haitoki. Yeah, wasema tatu sio tatu hiyo. Starboy hiyo. Kijana wa miaka 12 na miezi 6. Bado kinda lile. Hapo namlia hata mnachana Chama, Chama ni baba yake. Sasa si mzee yule. Sasa yule mtu Zaliwa pia hapa mtu amekomaa kichwa kama gamba la kobe.
Wanasema amezaliwa upya.
Hamna kitu. Hiyo ni wanaongea tu. Kijana Starboy, mtoto mjukuu wa Museveni, balaa, anatisha kama Ebola yule. Nashukuru. Haya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.